Hapa ni mkoani Arusha inapoendelea kambi ya madaktari bingwa na wabobezi iliyoketi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa muda wa siku 7 kuanzia Juni 24 hadi Juni 30 mwaka huu wa 2024. Kama alivyoahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuunga jitihada za mkoa katika kambi hiyo ya madaktari bingwa, ametoa dawa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 kutoka mamlaka ya dawa nchini MSD kupelekwa mkoani Arusha na kutumika katika kambi hiyo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda wakati akizungumza na maelfu ya wananchi walioonyesha mwitikio mkubwa katika kujitokeza kupata vipimo na matibabu kupitia kambi hiyo. Makonda amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia madawa hayo ambayo yamepokelewa leo Juni 26. Vilevile Makonda amebainisha kuwa uwepo wa madaktari na manesi zaidi ya 20 kutoka nchini Marekani ambao pia wamefika katika kusaidia utoaji wa huduma ya afya. Aidha, ameeleza kuwa kuna chumba maalum cold room, yani chumba baridi kilichotolewa na hospitali ya Aga Khan chenye gharama ya zaidi ya shilingi milioni 56. Nikukumbushe kambi hii ni ya siku 7 na maelfu ya wananchi kutoka mkoa wa Arusha na maeneo mbalimbali wamefika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kupata vipimo, matibabu pamoja na dawa bure. Juzi wakati mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akifungua kambi hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimpigia simu na kumpongeza kwa hatua ambayo ameichukua kuwapatia wananchi matibabu bure bila malipo, huku yeye akiahidi atachangia chochote, na leo ahadi hiyo ameitimiza. Lakini nikukumbushe, katika matibabu hayo wagonjwa ambao watahitajika kupelekwa katika hospitali mbalimbali nchini, kuna usafiri wa helikopta, lakini pia kuna magari ya dharura. Kwenye kambi hiyo wazee, wajawazito, watoto na wenye ulemavu wanapewa kipaumbele. Na tangu zoezi hilo lilipoanza hakuna siku ambayo idadi ya watu imepungua, na mpaka sasa hivi jumla ya wananchi 6434 wamehudumiwa na bado huduma zinaendelea kutolewa. Idadi niliyokutajia ni ya siku 2 pekee. Wananchi wa mkoa wa Arusha wameendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa kuwaza afya zao. Wengi wamesaidika. Wataalamu wa afya pia wanaendelea kutoa elimu katika kambi hii juu ya ulaji sahihi ili kuepuka maradhi mbalimbali. Endelea kutufuatilia siku zote, tuko hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kukujuza kila kinachoendelea katika kambi hii ya siku 7 ya madaktari bingwa na wabobezi.